Katika makala yetu ya siku hii ya Jumamosi ni kwamba Beatrice Maganga anatuarifu kwamba zimesalia siku 3 tu kwa waumini wa Kikristo kuadhimisha siku kuu ya Krismasi. Na kama ilivyo desturi, wakati huu watu wengi husafiri ili kujumuika na jamaa zao katika mbwembwe na bashasha za Krismasi na mwaka mpya. Licha ya kwamba ni wakati wa kusherehekea, wakati kama huu ndio wanandoa wengi hutofautiana na hasa kuhusu pakwenda wakati wa sherehe hizi. Beatrice Maganga ametangamana na watu mbalimbali na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Kwa mara nyingine tena sherehe za Krismasi na mwaka mpya zimefika, na ni wakati ambapo utapata baadhi ya familia zikizozana, na si kuzozana kwa lingine lile, bali ni kuhusu tuende wapi wakati wa sherehe hizi. Maanake utapata bibi akitaka kwenda kusherehekea na familia yao, huku bwana naye akisema lazima waende kwake nyumbani ambako ameolewa. Ndiposa ninatangamana na baadhi ya familia kubaini, je, swala hili wanalisuluhisha vipi, kuona ni wapi watasherehekea. Ninafika katika mojawapo ya mitaa ya jijini Nairobi ambapo ninakutana na mmoja wa wakazi wa eneo hili, Esther Boyonko. Esther yuko katika harakati zake za kufanya usafi nyumbani mwake, hasa ikizingatiwa kuwa ni mwanamke aliyeolewa. Ni hapa ambapo ninatenga muda naye ili anieleze, je, Krismasi ataenda kusherehekea na wazazi wake ama ataenda kwa kina mmewe?
Sababu mi nimeolewa kwao, Christmas sana sana sisi huenda pande ya kwao. Alafu ikifika tarehe 26 ndio saa ingine huwa mi naenda kwetu ama baada ya Christmas.
Anaongeza kusema kwamba yeye hufurahia sana akijumuika na jamaa za mmewe.
Mufurahia wakati kuna wageni wengi, alafu sababu sote tutakuwa nyumbani familia nzima, unapata kazi inakuwa si ile ngumu, sababu si ati wewe ni kama mtumwa katika hiyo familia. Kila mtu anashika hii, mwingine anashika lile. Unapata mwishowe nyote mnafurahia sababu mnafanya vitu pamoja, hamjaonana kwa muda mrefu.
Huku Esther akifurahia kujumuika na jamaa za mmewe wakati wa sherehe za Krismasi, msusi kwa majina Veronica Bosibori anayefahamika kwa wateja wake kama Mama Kwamboka anasema kuwa katu hafurahishwi na swala la kwenda kwa kina mmewe wakati wa sherehe.
Kwa kina bwana nikienda huko ni kama ni sirepu. Umeenda huko kama kufanyishwa kazi, wewe ndio upike, wewe ndio kila kitu, ukifika huko wewe ndio unapika, wewe ndio unafua, wewe mpaka hata hakuna kupumzika, unaenda kupumzika huko. Lakini ukienda kwetu kwa mama yangu mahali nimezaliwa ni kama mtoto. Nitakaa chini, nitapikiwa, nitakula, ni yani na relax tu, najua nimeenda Christmas.
Ni mama ambaye anajipata katika hali ngumu kwa kuwa yeye ana maoni mengine ya jinsi ya kusherehekea Krismasi. Na hivyo je, uhusiano wake na mmewe utakuwa vipi baada ya sherehe, ikizingatiwa kuwa wengi walioko kwenye ndoa hujipata na ugomvi sio haba msimu huu, kwani kila mtu ana maoni tofauti ya mahali angependelea kuwepo.
Naenda nikitoka Christmas nikirudi, hiyo sasa tutakaa chini tuongee, tuongoje tena hiyo mwaka ingine.
Tukiachana na Mama Kwamboka katika harakati zake za ususi, ninakutana na mwanamume kwa majina Peter Wambugu. Kwa upande wake bado ana tofauti na mkewe kuhusu watakakosherehekea Krismasi.
Venye namuona anataka kuenda kwao, lakini hakika kama anataka kuenda kwao ni sawa. Siwezi mkataza.
Aidha, hatarajii kwamba atakosana na mkewe kwa hilo.
Venye nilisikia akisema kama ataenda, ataenda mpaka mwaka mpya, akulie sikukuu huko, tuwezi kosana. Yep.
Mwingine ninayekutana naye ni kijana barubaru anayejitambulisha kama Alex. Jinsi ninavyobaini kutoka kwake, yeye ni kapera, kwa hivyo ina maana kuwa huenda ikawa rahisi kwake kufanya maamuzi kuhusu atakakoenda wakati wa sherehe za Krismasi.
Christmas ile umeenda ushago uone wale watu hamjaonana kwa muda, na kama familia ama jamii tukue pamoja, tusherekee pamoja. Nikimwoa tumekuwa familia moja. Sasa Christmas hiyo kuna kunegotiate ama kuongea, ni kwenda nyumbani ushago kwetu. Juu hiyo tumekuwa tukifanya hivyo, na si yeye kuja alete sheria nyingine. Ni vile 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 Christmas atakuwa anajua all the roads leads where ushago kwetu.
Eunice Onsongo ambaye ni mama ya watoto watatu, kwa upande wake atakuwa kazini wakati wa Krismasi. Kulingana naye, ni jukumu la kila mzazi kuwatafutia wanawe maisha bora ya baadaye, hasa ikizingatiwa kuwa yeye ndiye baba na mama, na hivyo hana muda wa kusherehekea.
Nitakuja kufanya kazi kwa salon ili at least nipate pesa za Januari kulipia watoto school fees.
Yote tisa, la kumi ni je, wazazi na jamaa zetu ambao mara nyingi sisi huacha mashambani na kwenda mijini kujitafutia riziki, hutarajia nini kutoka kwetu wakati wa misimu ya likizo ndefu kama vile Krismasi na mwaka mpya?
Familia yangu wakuje wote, walioolewa, waliooa, Waje tukule sikukuu pamoja.
Kwa haya masiku yote hatuchakaa pamoja. Sasa wakuje nyumbani tukule pamoja kuku.
Beatrice Maganga, KTN leo Jumamosi.